وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا، وانصرنا على من بغى علينا. اللهم اجعلنا لك شاكرين، لك ذاكرين، لك راهبين، إليك مخبتين منيبين. ربنا تقبل توبتنا، واغسل حوبتنا، وأجب دعوتنا، وثبت حجتنا، واهد قلوبنا، واسلل سخيمة قلوبنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، Leo tarehe au lailatu sabti ambayo itakuwa ni tarehe 7 ya mwezi wa Shaaban sanata 1437 min alhijra an-nabawiyya. Huu ni usiku wa Jumamosi wa tarehe hiyo niliyotaja, tarehe 7 ya mwezi wa Shaaban, ambayo ni sawa na tarehe 13 ya mwezi wa 5 mwaka 2016. Tuko katika kuizungumzia mada na maudhu kubwa na muhimu inayohusiana na wazazi wake wawili Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na sababu iliyonipelekea kuizungumzia mada hii ni kubainisha ukweli katika masala haya baada ya kuwa ukweli umepotoshwa. Wa ila kwa asli hasa haikunipitikia katika akili yangu hata siku moja kwamba nitafanya muhadhara katika kulizungumzia suala hili zito linalohusu au linalowahusu wazazi wawili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, pamoja na kwamba ni suala ambalo tunalisoma kwenye vitabu, lakini si kila ambacho wakisoma ukakijua basi kina haki ya kutangazwa na kuzungumzwa mbele ya yeyote mahali popote. Laisa kullu ma yu'lamu yuqal, si kila ambacho chajulikanwa basi chasemwa.
Kwa hiyo sikufikiria hilo ila baada ya kutokea ubabaishaji na upotoshaji wa haki. Na hili lilikuja baada ya mimi kuulizwa swali na baadhi ya ndugu zetu wakati nikiwa katika ziara ya kidawa au kwenye semina iliyokuwa ikifanyika huko Dar es Salaam. Kuna baadhi ya ndugu zetu walipokuwa wamekaa wanazungumza, wakalifikia kulitaja suala hili, wakakhtalifiana baina yao. Mwisho wa yote wakanifuata. Nilikuwa nimekaa nao mbali kidogo, lakini wakaniita tushirikiane kwa pamoja katika kulizungumzia jambo hili, na walikuwa katika pande mbili tofauti. Nilipohudhuria katika majlisi ile, yule aliyekuwa akipinga, maana kuna anayethibitisha na anayepinga, yule mpingaji akataka kujua msimamo wangu kuhusiana na kadhia hii. Kwa ufupi ni kwamba mmoja wao alisema kwamba iko hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama inayosema kwamba baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallama atakuwa motoni. Yule mwingine akapinga akasema hilo haliwezekani, na inasemekana kwamba pale pale alimpigia simu mmoja katika mashekhe zake. Shekhe yule akaulizwa akasema hakuna hadithi hiyo. Kwa maana ya kimazungumzo na maneno yalivyokwenda ni kwamba aliulizwa shekhe mmoja yuko Zanzibar akiitwa Othman Maalim, alipoulizwa akasema hakuna hadithi hiyo. Haya ni kwa mujibu wa mazungumzo. Kwa hiyo inawezekana akaulizwa kweli yeye au kaulizwa mtu mwingine, wallahu a'lam. Yule bwana pale alipiga simu akamuuliza shekhe wake huyo, akasema hadithi hiyo hakuna. Kama atakuwa amesema kweli, ameulizwa na akasema kweli hivyo, basi amesema makosa kama tutakavyoona, na kama hakusema, baadhi ya ikhwa wamemzulia tu, watakiwa wao wamtakase katika hilo. Lakini almuhimu, nilipoulizwa mimi nikamuuliza yule mpingaji, ili kukuthibitishia au ili usadikishe, wataka nikuthibitishie kwa njia gani? Akanambia mimi nachotaka rai yako. Nikamwambia katika hili mimi sina rai, siwezi nikazungumza msimamo wangu, rai kama rai yangu. Hili swala ni dini, ni swala la dini, kwa hiyo huwezi kuniambia rai yangu. Basi ala kuli hali mazungumzo yalikwenda hivyo, tukavutana. Mwisho yoyote nikamtajia kwamba kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama iko katika Sahih Muslim na sio moja, inayozungumzia suala hili, na hasa nikamtajia hadithi inna abi wa abaka fi nnar, hakika baba yangu na baba yako wako motoni. Pia nikamtajia hadithi nyingine ambayo katika Sahih Muslim, ambazo zote tutazitaja katika mfululizo wa maelezo yetu haya, nayo pia katika Sahih Muslim, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba idhni kwa Allah tabaraka wa taala amruhusu amwombee maghfira mama yake, Allah akamkatalia hilo. Kisha pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akaomba ruhusa amfanyie ziara, afanyie ziara kwenye kabri ya mama yake, Allah akamruhusu hilo. Lakini baada ya pale ikawa kadhia imeishia hapo. Yule bwana akasema tatizo lililopo ni ufahamu, pengine hadithi kweli ipo, lakini mafahamu tofauti. Akazungumza mambo mengi mengi mengi, lakini hayana haja sasa hivi kuyataja. Kwa hiyo mimi nilizungumza suala hili baada ya kuulizwa, Na kuona kuwa kuna kupingwa hadithi ambayo iko. Baada ya pale tuliachana. Baada ya kutawanyika katika majlisi hiyo, huyo ndugu ambaye alikuwa akipinga akanitumia sauti ya shekhe wake kwa njia ya WhatsApp. Mimi nilipoisikiliza sauti nilidhihirikia kuwa ni ya ndugu mmoja akiitwa Mubarak Aweso, Mubarak Ahmed Aweso, shekhe wake ambaye yeye anamkubali. Huyu bwana yuko Mombasa. Lakini baadhi ya ndugu zetu niliwauliza wakasema hapana, huyu si Mubarak Aweso, huyu anaitwa Izzuddin, lakini naye pia yuko Mombasa. Sauti zao zilikuwa zimekaribiana katika, kwa mimi haikunidhihirikia moja kwa moja ni nani, lakini yoyote katika hao awaye hili tunalozungumza pale linamhusu. Mimi nikaijibu sauti ile usiku ule ule, na nitayataja baadhi ya maneno ambayo huyo shekhe aliulizwa akajibu na lugha ya ufidhuli aliyoitumia katika mazungumzo yake yale. Nimeandika maneno yale, kwa mimi nikayajibu maneno yale kwa mujibu wa vile ninavyofahamu ndani ya usiku ule ule. Nadhani mpaka ifika saa 8 usiku ikawa mimi tayari nimekamilisha majibu, nikayarusha kwa njia ile ile ambayo imekuja majibu yale au masala yale. Lakini baadaye nikaanza kumfuatilia. Kuna akhi mmoja akanifahamisha kwamba hata huyo Mubarak Ahmad Aweso ana muhadhara kamila akizungumzia masala haya. Nikaona kuna umuhimu wa kuzitafuta CD zake na kuzisikiliza. Nikawaagizia baadhi ya ikhwa, jazahumullahu khairan, hakufanya taksir, wakanitafutia baadhi ya ashrika zake, baadhi ya CD zake, nikazisikiliza. Katika maudhui niliyosikiliza, moja ilikuwa ni hii, imeandikwa kabisa pale, hukumu au hukumu ya wazazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii imezungumzwa na Mubarak Aweso sasa kwa tahqiqi, Mubarak Ahmed Aweso. Lakini pia nikavutika kumsikiliza zaidi, nikasikiliza maudhui nyingine inayozungumzia bid'a. Anazungumzia bid'a hii, itakuja kuielezea pia vile vile tukimjibu yeye. Nimeona kuna umuhimu wa kuizungumzia maudhui hiyo, lakini nitamkusanya yeye katika mada yake hiyo, na kadhalika nitamkusanya ndani yake Uthman Maalim katika muhadhara wake aliofanya Zanzibar, msikiti sikumbuki msikiti gani, lakini Baraste Kipande iko sehemu hiyo. Kadhalika muhadhara aliyofanya Said Muhammad ibn Sharif Said Al-Bid ghafara Allahu lahu, ambaye shafariki, yeye alifanya katika msikiti Mabati pale Kisiwandui Zanzibar, alizungumza bid'a kwa kirefu. Kadhalika nitamjumuisha katika mazungumzo hayo ya bid'a Sheikh Muhammad bin Abi Bakr, Muhammad ibn Abi Bakr al-Burhani ghafara Allahu lahu, kwa sababu yeye ameizungumza bid'a katika kitabu chake As-Sa'iqatu Al-Muhriqa ala al-Firqati Al-Mariqa. Kadhalika nitatazama zaidi katika yale yaliyokusanywa kwenye kitabu Al-Mawsu'atu Al-Yusufiyya, kwa sababu wengi katika wao hukimbilia kule. Kwa hiyo insha Allah tutaizungumzia maudhui hiyo. Kadhalika katika maudhui ambayo nimeisikiliza ya huyo ndugu Mubarak Ahmed Aweso ni maudhui ya uhalali wa kuswali katika msikiti wenye makaburi. Hapa amezungumza mambo mengi sana ya batil.
ambayo hayafai kunyamaziwa, na ana maudhui nyingine nyingi nyingi sijazisikiliza. Kwa hiyo leo biidhnillahi alkarim tutaanza na hili la kwanza, ndio litaja hukumu ya wazazi wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nilichokutana nacho katika CD hiyo ya muhadhara wake aliyozungumzia kadhia hii ni miongoni mwa vilivyonifanya au vilivyonisukuma nianze kuizungumzia kadhia hii na nyinginezo nilizozitaja hapo nyuma, ili kumjibu yeye na waliokuwa mfano wake katika kupotosha masaili ya dini. Wa ila nawaambieni kwamba maudhui hii si nyepesi, hasa kwa kuwa inahusiana na wazazi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na katika hili pia kuna nasaha za wanawachuoni walizotunasihi kuhusiana na maudhui hii bilkhusus. Lakini namuomba Allah biasmaihi alhusna wa sifatihi alula, tunamuomba Allah kwa majina yake mazuri na sifa zake tukufu aniwafikishe mimi mzungumzaji na nyinyi wasikilizaji katika haki, atupe taufiki ya haki na atuwafikishe kuzipata radhi zake subhanahu wa ta'ala, na atuhifadhi sote sisi kwa ujumla na kile itakalopelekea katika kumvunjia heshima na kumkosea adabu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa ufupi, hii ni sababu nitangulia kuitaja, lakini iliyofuatia ni kuhusiana na msimamo wa ulama juu ya kuzungumzia kadhia hii. Maulama wao wanaelezaje? Je, wametoa hukumu kwa itlaq juu ya uharamu kwamba ni haramu mutlaq kuizungumzia kadhia hii, na ukizungumzia tu ushakosa adabu, umemkosea adabu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ushamvunjia heshima, ushamuudhi, ushakuwa kafiri, au wao wanasema nini? Jambo la kunasihiana tu ni kwamba kwa Muislamu yoyote na talibul ilmi bil khusus ni kutokujiingiza katika masala haya, na pia vile vile asiyafufue masala haya mbele ya watu bila munasaba wowote. Na hivi ndivyo tulivyonasihiwa na wanawachuoni wetu, hasa hasa ikiwa hakuna budi kufanya hivyo, haya, ikiwa hakuna budi kuyazungumzia masala haya, basi yazungumziwe kwa adabu, tena kwa tahadhari ya hali ya juu, na mtu ajitahidi asitoke nje ya matamshi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na ufafanuzi uliotolewa na ahlul ilmi. Yote haya ni kujikinga na kuteleza, mtu asije akateleza akaingia mahali ambako siko. Lakini tufahamu kwamba kuyazungumzia masala haya pale yanapohitajika si utovu wa adabu, wala si kumvunjia heshima Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala si kumuudhi, bali kuyazungumzia masala haya yanapohitajika ni sehemu katika dini. Nasema pale inapohitajika kufanya hivyo. Ama wale wanaona kwamba au wanaweka dhana kwa watu kwamba kuyazungumzia masala haya ni kumkosea adabu Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni kumuudhi na kuichafua nasabu yake tukufu, hiyo ni dhana isiyoungwa mkono na hoja wala dalili za kisheria, ni dhana tu, kwa sababu lao ingelikuwa hivyo maulama wakubwa wakubwa wasingelizungumzia jambo hili. Miongoni mwa wanawachuoni waliozungumzia suala hili na kutoa nasaha kama hizi nilizosema hapa ni al-Imamu As-Sakhawi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake, katika kitabu Al-Ajwibatu Al-Murdiya juzuu ya 3 ukurasa wa 975, anasema alwuqufu ma'a an-nususi as-sarihati ahkamu وترك الخوض فيما لا يضطر إليه أسلم، ولذا كان الأولى عندي عدم إشاعة الكلام في ذلك وترك الخوض فيه إلا إن دعت الضرورة إليه، كما اتفق في سبب الاستفتاء لاستلزامه أحد الأمرين: تصحيح الباطل أو رد الصحيح الصريح، مكلفين لزائد على هذا. ولذا لم يتكلم المنذري في حاشية السنن ولا الخطابي في معالمه فيه. Anasema al-Imam Sakhawi, mtu kusangaa kusimama pamoja na maandiko ya sheria yaliyo wazi ni hikma zaidi, na kutokujiingiza katika yale yasiyo na lazima ni salama zaidi, na kwa sababu hiyo imekuwa ni bora zaidi kwangu kutokueneza maneno katika hilo. Ilikuwa bora zaidi kwangu mimi ni kutokuyaeneza maneno katika jambo hili, kadhalika na kutokujiingiza ila itakapotokea dharura, itakapopelekea dharura kwa kulazimu kwake moja ya kutoka dharura, kama vile ikiafikiana na sababu ya kutakiwa fatwa, mtu ametaka fatwa kwako, kwa kulazimu kwake moja ya mambo mawili. Jambo la kwanza, kusahihisha batil. Pengine kuna batili imezungumzwa katika masala haya, wewe ukawa umezungumza ili kuisahihisha batili ile, kama batili ya watu wenye kukataa hadithi hiyo, wakikataa kabisa kwamba hakuna, au batili ya wenye kusema iko, alafu wakatafuta maneno mengine ya kuitoa katika maana yake, wakaleta tawili ambayo si ya sawa sawa. Kwa hiyo ukataka kufanya tashihi katika jambo hilo, au kulikataa jambo lililo sahihi lililo wazi, ikawa mtu amekataa nafsi sarihi kabisa, na wengine wakafanya talbisi, wakalivunja vunja jambo hili, wakalifunga vibaya vibaya, wakalielekeza kama vile ni tusi kwa watu fulani. Maana kuna watu wanaona kwamba masala haya ni katika masala ya kiwahabi. Kuna watu huko duniani wanaona ya kwamba ukiyazungumzia masala haya kama vile ilivyokuja dhahiri katika hadithi na kama walivyozungumza baadhi ya wanawachuoni, tayari wewe una mtazamo wa kiwahabi, na huo ni katika uwahabi. Wako watu wa aina hiyo. Kwa hiyo wewe ukalizungumzia jambo hili katika kusahihisha mafahimu hayo, na sisi hatukuwa ni wenye kukalifishwa zaidi ya hili. Imamu Sakhawi anasema hivyo, na kwa sababu hii hakulizungumzia jambo hili al-Imamu al-Mundhiri katika kitabu chake katika hashia ya Sunan, wala hakulizungumzia al-Imamu al-Khattabi katika kitabu chake Maalimu as-Sunan. Wote hawakulizungumzia jambo hili, wamelikalia kimya, kwa sababu ilikuwa salama ni kukaa kimya, ila kwa sababu hizo mbili alizozitaja Al-Hafidh Sakhawi rahmatullahi alayhi. Kadhalika al-Imam Ibn Abidin, Imamu Ibn Abidin Muhammad Ibn Abidin, Allah mrehemu, Muhammad Amin maarufu Muhammad Amin Ibn Abidin, katika hashia yake, hashia Raddul Muhtar, juzu ya 4 ukurasa wa 350, yeye anasema wa biljumla kama qala ba'd almuhaqqiqin annahu la yanbaghi dhikru hadhihi almas'ala illa ma'a mazid aladabi وليست من المسائل التي يضر جهلها أو يسأل عنها في القبر أو في الموقف، فحفظ اللسان عن التكلم فيها إلا بخير أولى وأسلم. Anasema al-Imamu Ibn Abidin, na kwa ujumla wamesema baadhi ya wahakiki kwamba kwa hakika haitakiwi kuyataja masuala haya ila kwa adabu ya ziada, na si katika masuala ambayo yanadhuru kutoyajua. Mtu kuwa hana elimu katika jambo hili kwamba wazazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam fi nar au minan najin, kwamba watakuwa motoni au ni katika waliosalimika, si katika madhara, katika mambo ambayo yanadhuru kutokuyajua, au atakaulizwa kaburini, hutaulizwa kwenye kaburi yako, au katika kisimamo siku ya Kiyama.
Kwa hiyo kuuchunga ulimi na kuacha kuyazungumzia ila kwa kheri ni bora na ni salama zaidi, salama kwako wewe. Na maneno kama haya ameyazungumzia vile vile, ameyazungumza al-Imam Siddiq Hassan Khan rahimahullahu ta'ala, pamoja na kwamba yeye ana msimamo wa wenye kusema kwamba wazazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam watakuwa finnar, watakuwa motoni, wa na'udhu billahi minan nar. Yeye ametaja maneno haya, alafu mwisho pia akaleta maelezo akasema dalla alhadith, baada ya kuitaja hadithi iliyo katika Sahihi Muslim inazungumzia kuomba idhini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Mola wake kwa ajili ya kumwombea maghfira na kulizuru kaburi la mama yake, akasema dalla alhadithu ala anna ummahu lam tu'min wa lam tamut ala aliman وقد نازع في ذلك شرذمة من المتأخرين وأتوا بأحاديث ضعاف بل موضوعات ولا أدري ما الذي دعاهم إلى الخوض فيما لم يخوض فيه سلف هذه الأمة وأئمتها والحق طي هذه المسألة على غرها عنها. Imefahamisha hadithi hii juu ya kwamba mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallama hakuamini, yani hakumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na hakufa katika imani, yani hakumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu Mtume alikuwa hajapewa utume, wala hakuamini, hakuwa mu'min kwa dawa ya mitume waliotangulia, mila ya Ibrahim, na hakufa katika imani, katika Uislamu. Na wamekhalifu hilo kundi dogo katika wanawachuoni waliokuja baadaye. Waliokhalifu jambo hili ni kundi dogo la wanawachuoni waliokuja baadaye, na wakaleta hadithi nyingi dhaifu katika kutetea jambo hili, bali hadithi za kutunga maudhuat. Anasema na sijui kitu gani kilichowapelekea kuingia katika jambo ambalo hawakuliingia salaf katika umma huu, wala hawakuliingia wanawachuoni wake, wanawachuoni wa umma huu. Na haki ni kuyakunja masala haya na kuyanyamazia moja kwa moja, mtu akaikimya. Haya ndiyo mambo aliyoshauri al-Imam Siddiq Hassan Khan alayhi rahmatullah. Je, masala haya ni katika masala ya kiwahabi, kwamba wewe ukizungumza hivyo basi ushakuwa wahabi? Majibu ni kama ifuatavyo. Nauliza swali hili kutokana na huo ujumbe uliotumwa katika usiku huo ambao huyo shekhe aliulizwa, imma Izuddin na imma Mubarak Ahmed Aweso, yote atakayekuwa. Lakini mmoja katika hao aliulizwa kuhusiana na suala la hadithi hii katika aliyoyasema, na sauti yake tuliitawanya nilipotoa majibu na nikarusha na sauti yake pia. Yeye anasema lau kama nikanukuu maneno yake, akasema mimi nikuulize swala kiubinadamu, wewe useme mimi bwana baba yangu nataka aingie motoni. Yeye akazungumza hivi, nataka aingie motoni, Mungu asijalie. Wewe mwenyewe umesema hivyo, je, utafurahi mtu akwambie baba, mtu akwambie bwana baba yako ataingia motoni, utafurahi kiubinadamu tu? Yaani wewe umesema mimi baba yangu nataka aingie motoni. Kwanza kadhia haiko hivyo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mimi nataka babangu aingie motoni, hajasema hivyo. Tayib, na kama mathalan akiwa ni katika watu wa motoni, waliyadhu billah, pengine mata ala al-kufr, kweli kibinadamu wewe hutafurahi, lakini ndivyo ilivyokuwa katika alwala walbara, itabidi wewe ukubali kwamba washirikina ni katika watu wa motoni. Sasa akaendelea akasema, vipi leo hawa wajidai wanampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu uje ueleze mada kamili katika kuthibitisha baba yake Mtume ataingia motoni. Hebu faida ya mada hiyo ina umuhimu gani katika jamii ya Kiislamu? Kweli mtu kukaa tu akazungumza masala haya Bila sababu yoyote. Sijaona kama yana muhimu mambo haya. Lakini mathalan wewe umekaa katika darasa yako wasomesha Sahihi Muslim, ukafika kwenye hadithi hii, katika amana na sawasawa kielimu watakiwa uyafafanue masala haya kwa adabu na ule utaratibu wa kielimu ulivyo, kama ilivyo katika masala yote, na wala hutalaumiwa katika hilo. Lakini leo jamaa, au kesho siku fulani kutakuwa inshallah, kutakuwa mnatangaziwa, kutakuwa na muhadhara msikiti fulani nini, au kutakuwa masjidi Anisa, masjidi kadha, kutakuwa na muhadhara, mada itakuwa wazazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam motoni. Hili kidogo naona kama zito na sijawahi kulisikia mimi, bali kama niliwahi kueleza kwamba huo muhadhara kamili sijawahi kuusikia mimi kwa Ahlu Sunnah wal Jamaa wakifanya hivyo, ila katika niliowasikia ni Mubarak Ahmed Aweso akilizungumzia jambo hili pamoja na talbisati nyingi kabisa. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba tuwanyamazie kwa sababu wanatufunga midomo kwa kauli hizi, lazima tuseme kwa sababu ya batili wanazozitaja. Lakini kihakika hasa si katika mambo ya kuwashughulisha Waislamu. Akaeleza alieleza, kisha akasema, je, wewe ufanye mada kamili kuthibitisha kwamba baba yake mtume ataingia motoni, kisha wewe wampenda mtume na waupenda Uislamu? Yani kama anazungumza kwa taajub, yani afwan, anazungumza kwa lugha ya istinkar, kama kuonyesha itawezekana vipi wewe waupenda Uislamu na wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam alafu uzungumze maneno kama haya. Huyo anafanya inkari, anazungumza istifhamu yake lakini ya inkari. Asema lau kama imethibiti useme kiakili haiwezi kukubalika, au mimi siwezi kuzungumza maneno hayo, sina umuhimu wa kuyazungumzia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani maneno haya. Sawa, inawezekana ikawa haikubaliki kwenye akili yako, na pia vile vile inawezekana pia ikawa wewe mwenyewe umeamua kwamba hutaki kuyazungumzia maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwa nini utakuwa nyamazisha wengine? Na wewe si dini, si qala Allah wala si qala Rasul. Unasema wewe wazungumzie baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam leo, wajua baba yako yuko wapi? Swali hilo. Kama mtu baba yake amekufa katika ukafiri, bila shaka ajua kwamba huyu anakwenda motoni kwa mujibu wa nusus, sio? Au wapingana na nusus kwa sababu mbabako? La, wale waliokufa katika kufuru wanakwenda motoni. Na kama ni Muislamu amekufa katika Uislamu, lakini amekufa katika maasi, amekufa katika fiski na mingineyo, basi sisi hatuwezi kumhukumia yeye moja kwa moja kwa kukata kwamba yuko peponi au yuko motoni, kwa sababu hatuna nasi katika hilo. Maana hapa inaonekana watu wanavyofikiria kwamba swala hili linavyozungumzwa kana kwamba linazungumzwa kwa utashi, kwamba mtu ameamua tu kufanya muhadhara azungumze tu, na hali ya kuwa kuna nusus. Kwa hiyo huwezi kumuuliza wewe, je, wewe wajua baba yako yuko wapi? Kwa sababu baba yangu au baba ya fulani hakutajwa katika hadithi wala katika aya kwamba yuko wapi, bali kuna ujumla tu wa maneno kama ikiwa amekufa katika kufuru basi huyo atakuwa katika moto, na kama amekufa katika Uislamu basi tunatarajia atakuwa katika watu wa peponi. Umefahamu? Hivyo ndivyo inavyotakiwa, na kuwaombea wao maghfira kama ikiwa wamekufa katika Uislamu, na kutokuwaombea maghfira ikiwa wamekufa katika ukafiri. Lakini kutaka kumwambia mtu kwani wewe baba yako yuko wapi, hili si katika utaratibu wa dini, kwa sababu aliyetajwa ni baba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha asema hivi, mahali shahidi ambapo nimekukusudia, asema hawa mawahabi hawana akili, hawa mawahabi hawakusoma hiyo hadithi, hata hawajui namna ya kuifasiri. Wanawazuoni, wanaovioni wameitafsiri kwa tafsiri ambazo zina utamu. Yeye amesema hivyo, lakini hakutaja utamu huo uko wapi. Lakini katika aliyotaja pia akasema, walitaja kwamba abi hapa, kauli nyingine ya kwamba Abi ni Abu Talib, inna abi wa abaka fi an-nar, akasema hapa ni Abu Talib kwa sababu yeye alikuwa akimuita ammi kwa maana ya baba, na abi hapa wengine wanasema kwa maana ya kiapo kwamba inna abi wa abaka fi an-nar. Kwa hiyo inna abi pale maana yake hakika na apa kwa baba yangu, hiyo ndio anavyosema. Lakini haya yote tutakuja kuyaona insha Allah huko kwingine. Alafu pia anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam hawezi kusema kwamba baba yake yuko motoni kwa sababu baba yake ni katika watu wa fatra, na Mwenyezi Mungu amesema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatuwezi kumwadhibu mtu mpaka alipopambana na mtume. Hii ni tarjama kutoka kwake. Kwa hiyo hili swala limegeuzwa, limefanywa kwamba ni swala la kiwahabi, na hao mawahabi hawana akili, hawakusoma, hawajui kuifasiri hadithi hii. Sasa kwa leo biidhnillahi alkarim nitazungumza kidogo kuhusiana na suala hili. Kwanza masala yenyewe yalivyo, nataka mfahamu ya kwamba wamekhtalifiana wanawazuoni wa Kiislamu kwenye masuala haya kwenye misimamo mitatu. Wanawachuoni wamekhtalifiana, wamesimama kwenye misimamo mitatu katika kuyaendea masala haya. Msimamo wa kwanza ni msimamo wenye kuona kuwa wazazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakuwa Waislamu, bali walikuwa ni washirikina na walikufa katika shirki, kwa hiyo wataingia motoni. Msimamo wa pili ni msimamo wa wenye kuona kuwa wazazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallama ni watu wa peponi, na hawa wana masaliki takriban 5 kwa 3 tutakazozitaja. Masaliki zao walizozitumia katika kuthibitisha hili ziko 5 kwa 3. Na msimamo wa tatu ni msimamo wenye kuona kwamba jambo bora na lililo salama ni kutokuzungumza chochote katika masuala haya, yani kukawa kimya, au kwa lugha nyingine ni at-tawaqquf. Kwa misimamo mitatu, kuna waliotoa hukumu kwa mujibu wa maandiko yaliyokuja kwamba wazazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawa hawakuwa Waislamu, kwa hiyo ni katika ahli an-nar. Na msimamo wa pili ni msimamo wa wenye kuona kwamba wazazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam si katika watu wa motoni, na wametofautiana katika kulielekea jambo hili, njia walizopita wametofautiana. Tutazitazama njia hizo na kuzitolea maelezo kielimu. Msimamo wa tatu ni kuna msimamo au kuna kundi la wanawachuoni waliona kwamba tukae kimya, tusilizungumzie jambo hili. Wako katika wanawachuoni hao, tutawataja biidhnillah. Sasa tuanze na hawa wenye msimamo wa kwanza wa kwamba, kwa hiyo sio swala la kiwahabi, ni swala la kielimu na lina ikhtilafu ndani yake, tofauti na wanavyoleta dhana baadhi ya watu. Wenye msimamo wa kwanza wamesimama juu ya msimamo huu wa kwamba wazazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallama walikufa katika shirki na kwa sababu hiyo wataingia motoni. Imamu Suyuti rahmatullahi alayhi katika utangulizi wa kitabu chake Nashrul Alamaini, kwa sababu ameandika vitabu 6 kama tutakavyoeleza insha Allah, katika utangulizi wa kitabu chake hicho ukurasa wa pili ameelezea kwamba huu msimamo wa kwamba wazazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakuwa Waislamu na wamekufa katika shirki na watakwenda motoni ndiyo msimamo wa wanawazuoni wengi wa Kiislamu. Suyuti amekiri hilo, ndio msimamo wa wanawazuoni wengi wa Kiislamu. Nashrul Alamain juzu ya ukurasa wa pili kwenye utangulizi wa kitabu hicho.
Kwamba wanawachuoni wengi wa Kiislamu wameelekea kwenye msimamo huo, na hapa nitawataja walio mashuhuri katika hao. Mmoja katika wanawachuoni mashuhuri katika jambo hili, katika wanawachuoni wakubwa wa Kiislamu ambao wana msimamo huu tulioutaja katika jambo hili ni al-Imamu Abu Hanifa An-Nu'man ibn Thabit, Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala. Na hilo kama lilivyotajwa katika kitabu Al-Fiqh Al-Akbar ukurasa wa 130, kitabu hiki kinanasibishwa na yeye. Kadhalika hili amelitaja kama tutakavyoeleza pia al-Imamu Al-Allama Mulla Ali ibn Sultan ibn Muhammad Al-Qari kwenye kitabu chake Mu'taqadu Abi Hanifa fi Abawai Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwanza ni Abu Hanifa, na mwingine ni al-Imamu Ibn Jarir al-Tabari Abu Ja'far, Imamu al-Mufassirin, mwanachuoni mkubwa katika wanawachuoni wa tafsiri, kwenye tafsiri yake Jami'ul Bayan. Tutaeleza pia haya tutakaponukuu kauli yake kwa kuisoma hasa kwamba Ibn Jarir asema hivi. Mwingine imamu watatu ni al-Imamu Al-Baihaqi Al-Hafidh Abu Bakr bin Hussein ibn Ali Al-Baihaqi Al-Shafi'i aliyefariki mwaka 558 Hijiria, katika kitabu chake As-Sunanul Kubra, chapa nilionayo ni juzuu ya 7 ukurasa wa 294. Yeye ameweka mlango unaosema babu nikahi ahli shirki wa talaqihim. Huu ni mlango wa ndoa za watu wa shirki na talaka zao. Kisha akazitaja hadithi pale. Katika hadithi alizozitaja ni hadithi mbili ambazo ziko katika maudhui yetu, hadithi nambari 14414 ambayo ni hadithi inasema inna abi wa abaka fi nnar, na hadithi nambari 14415, hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam inasimulia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba idhni ya kumwombea msamaha mama yake, akakataliwa na Allah tabaraka wa taala. Akasema pale maneno ya wazi wazi ambayo tutakuja kuyataja insha Allah katika mahala pake. Na pia vile vile kwenye kitabu chake kinachoitwa Dalailun Nubuwa juzu ya kwanza ukurasa wa 192 pia ameeleza msimamo wake kuhusu wazazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwingine katika wanawachuoni waliokuwa na msimamo huo wa kwamba wazazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakufa katika Uislamu, wamekufa katika shirki na wataingia motoni ni Al-Qadhi Iyad ibn Musa ibn Iyad Al-Yahsubi As-Sabti Al-Andalusi rahmatullahi alayhi, aliyefariki mwaka 544 Hijria, katika kitabu chake Ikmalul Mu'lim ambayo ni sharhi ya Sahih Muslim juzu ya 3 ukurasa wa 452. Kadhalika katika wanawachuoni waliotaja haya, huyu ni mwanawachuoni katika madhhabi ya Malikia, ni Malikiyu madhhaba, Malikiyun madhhaba, na tulitangulia al-Imamu al-Baihaqi ni Shafi'iyu madhhaba. Na mwingine ni Imamu Abul Faraj Abdurrahman ibn Ali ibn al-Jawzi al-Qurashi, ni al-Hanbali katika wanawachuoni madhhabi ya Hanbali. Al-Imamu Ibn al-Jawzi rahmatullahi alayhi aliyefariki mwaka 597 Hijiria, katika kitabu chake Al-Mawdhu'at juzu ya kwanza ukurasa wa 283, yeye amezungumza wazi, akamtaja baba yake, akamtaja Abdul Muttalib, akamtaja baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamtaja na mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimtaja Abu Talib, akasema hawa ni katika watu wamekufa katika shirki, ni katika watu wa motoni. Kadhalika Katika wanawachuoni wakubwa waliolitaja jambo hili ni al-Imamu Muhiddin Abu Zakaria Yahya ibn Sharaf an-Nawawi rahmatullahi alayhi, aliyefariki mwaka 676 Hijiria, katika kitabu chake Al-Minhaj ambayo ni sharhi ya Muslim, Sahih Muslim ibn al-Hajjaj, juzuu ya 3 ukurasa wa 79, alipokuwa akitaja hadithi hii, inna abi wa abaka fi an-nar, na kadhalika hadithi ya istidhan. Hawa wengine haina haja kuwataja kama Sheikhul Islami Abu al-Abbas Taqiyuddin Ahmad bin Abdul Halim ibn Taymiyyah, kwa sababu kwa masufi na wengineo kwa ahlul batil huyo hafai katika mawahabi. Kadhalika mwingine ni al-Imam Imaduddin Abu al-Fidai Ismail bin Umar ibn Kathir aliyefariki mwaka 774 Hijiria. Ibn Kathir Abu al-Fida Ismail bin Umar rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Bidayah wan Nihaya juzu ya pili ukurasa wa 261. Kadhalika baadaye wakaja wanawachuoni wengine kama al-Allama Mulla Ali bin Sultan ibn Muhammad al-Qari al-Makki al-Hanafi ambaye amefariki mwaka 1014 Hijiria katika kitabu chake Adillatu Mu'taqadi Abi Hanifa fi abawai nabii sallallahu fi abawai rasul. Kadhalika al-Imam Siddiq Hasan Khan katika kitabu Husn al-Uswa juzu ya pili ukurasa 649. Na katika wanawachuoni muasirun wako wengi pia vile vile, miongoni mwa hao ni Sheikh Muhammad Khalil Harras na Sheikh Ahmad Shakir mwenye kitabu Al-Ba'ith Al-Hafith, kadhalika ndugu yake Sheikh Muhammad Shakir muarrikh maarufu katika ulimwengu huu, na wengine ambao siwataji, tukiwataja wataambiwa hao mawahabi. Kwa hiyo hawa wote wanaelezea msimamo wao. Hawa ni msimamo wa kuona kwamba wazazi wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama mata ala al-kufri, wamekufa katika ukafiri na si katika Uislamu. Hayo yametajwa na yameelezwa kama tulivyotaja katika vitabu hivi tulivyovitaja. Na msimamo wa pili ni msimamo tumesema wa wenye kusema kwamba wazazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam minan najin, watakuwa ni waliosalimika, lakini huu nitauchelewesha, tutatanguliza msimamo wenye kutawakaf. Unaona kwamba haina haja kuyazungumzia masala haya, salama ni kukaa kimya. Miongoni mwa hao ni Tajuddin Al-Fakihani katika kitabu kama alivyoeleza As-Suyuti katika kitabu chake Masalikul Hunafa, kadhalika al-Imam Abu Tayyib Abadi kama ilivyotajwa katika kitabu Aunul Maabudi. Takuja kunukuli kauli ya al-Imam Sharaful Haq Azim Abadi mwenye Aunul Maabudi. Hawa wanaona kwamba iliyo salama ni kukaa kimya, na wenye kusema ya kwamba hapana, hawa wazazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wamesalimika na wao katika janna ni wanawachuoni, wako wanawachuoni wengi hasa katika mutaakhirin, si kidogo, lakini katika wanawachuoni mutaqaddimin kama unavyoelezwa hakuwepo au hawakuwepo wenye kulizungumzia jambo hili kwa kulipinga. Wao wameona kwamba wamepita katika masaliki mbalimbali. Kuna wanaosema wazazi wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, nataja masala kwa ujumla, Kuna wanaosema kwamba wazazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallama si katika watu wa motoni kwa sababu wao ni katika ahlul fatra. Hawa ni katika wale watu waliokuwa kwenye kipindi ambacho hakukuwepo nabii, hakukuwepo mtume yoyote, hakuja muonyaji kwa wao. Na watu wa fatra hawawezi kuadhibiwa, Allah hata waadhibu kwa sababu hakuwapelekea mtume, kama anavyosema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatukuwa sisi ni wenye kuadhibu mpaka tupeleke mtume. Kuna maslaki hiyo. Maslaki ya pili inasema kwamba kauli yao iko inna da'wata lam tablughuhum, wazazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, inna da'wata lam tablughuhuma, dawa haikuwafikia wao, kwa hiyo ujumbe haukuwafikia. Hii ni maslaki ya pili, lakini yaungana ya kwanza, ni sawa na ya kwanza, lakini imefanywa kuwa ni maslak mustaqil. Dawa haikuwafikia, hakuna ujumbe uliowafikia, kwa wao ni wenye kupewa udhuru. Na msimamo mwingi, maslaki nyingine ni kama ni ile ile ya kwanza na ya pili, isipokuwa wao wanaona kwamba inna Allaha ahyahuma faamana bihi, kwamba ni kweli Allah hawa walikufa katika ukafiri, yani kama vile maslaki hiyo hiyo ya kwanza, kwa sababu hawa wanaamini kwamba hawa walikufa kwenye ukafiri wazazi wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Allah alichomkirimu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahuisha wazazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha wakaamini wakasilimu. Na kuna hadithi imetajwa katika hilo, yote tutakuja kuyatazama insha Allah. Kadhalika kuna maslaki ya nne. Maslaki hii ya nne ndio inaoana na maslaki ya pili na ya kwanza, ambayo inasema kwamba wao wazazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam yumtahanani yauma alqiyama wa yuwaffaqani inda alimtihan. Na katika waliosimama katika msimamo huu ni Al-Hafidh bin Hajar rahimahullahu ta'ala, kwamba wazazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam watapewa mtihani siku ya Kiyama, kwa ile hadithi ya mtihani kwa wale wenda wazimu katika umma, kadhalika asam na abkam, mtu aliyekuwa amezaliwa bubu, kiziwi, hasikii, hawezi kuzungumza, hata kama Mtume sallallahu alaihi wasallam au mtume wa Allah amekuja, lakini yeye hakusikia chochote, au amezaliwa yeye akiwa ni mwenda wazimu au mtoto mdogo. Sana sana wanazungumza watu na wale watu wa fatra ambao utume risala haikuwafikia, hawa watapewa mtihani siku ya Kiyama. Na mtihani wenyewe watakaopewa, maanake watalalamika, watasema ya Rasulullah, amekuja mtume, mimi nikiwa kiziwi sisikii kitu. Mwingine anasema ya Rasulullah, ya Allah, amekuja mtume wa Allah na mimi ni mwenda wazimu sifahamu kitu, vipi unaniadhibu? Na mwingine anasema mimi sikujiwa na mtume, ma jaana min bashirin wala nadhir, hakutujia sisi muonyaji yoyote wala mwenye kutoa wala mbashiri yoyote. Hawa watapewa mtihani siku ya Kiyama. Allah tabaraka wa taala atawaambia ingieni motoni. Itakuwa moto mbele yao, ataambiwa ingieni motoni. Atakayetekeleza amri ya Allah kwa kuingia katika moto, moto ule utakuwa bardan wa salama alayhi, utakuwa ni moto baridi na ni salama, na ataingia katika janna. Na wale watakaogoma wataona kwa hiyo tuna motoni bwana, wakagoma pale, hao watakuwa ni katika walioasi, watakuwa min ahli an-nar. Sasa Al-Hafidh bin Hajar rahimahullahu ta'ala anasema hawa wazazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam watakuwa ni miongoni mwa wale watakaopewa mtihani, wayuwafaqani inda limtihani, na watawafikishwa wao katika wakati wa mtihani, kwa maana kwamba wataelekea katika usawa, watatii amri ya Allah na watakuwa katika janna.
Na maslaki ya mwisho katika hili kundi la mwisho hili lenye kusema kwamba wazazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawataingia motoni, wanasema kwamba annahuma au innahuma kana muwahhidaini, hakika wao wazazi wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni watu wa tauhidi wawili, walikuwa ni wenye kumpokesha Allah, tena ala millati Ibrahima alayhi salam, wao katika mila ya Ibrahima alayhi salam. Tumefahamu? Kwa hiyo ni suala lazungumzika kielimu na si suala la atifa, watu wakatumia hisia zao, wakatumia utashi wao, ubinafsi wao. La, ni suala la kielimu ambalo wanawachuoni wamekhtalifiana ndani yake. Kwa hiyo na sisi biidhnillahi alkarim tunamwomba Allah tabaraka wa taala, pamoja na maarifa madogo Allah atujalie na elimu ndogo aliyotupa, tutalizungumzia kwa kadiri ya uwezo wetu suala hili katika pande zote. Sasa si sawasawa yale yanayozungumzwa na kina Izzuddin pamoja na Mubarak Aweso katika kuwatuhumu Ahli Sunnati wal Jamaa juu ya utovu wa adabu katika kuyazungumzia masala haya pale inapobidi, au wakasikitika kuwa watu wengine wazungumza lakini wao wakazungumza. Kwa mfano katika maneno aliyozungumza huyu Mubarak Aweso anasema masala haya yalikuwa hayana haja kwa wakati kama huu. Utafaidika nini kwa kusema wazazi wake mtume wako motoni? Maal asafi shadid, mtu anaandika risala ya doktora au risala ya majisteri, kitabu kizima kuelezea kwa baba yake mtume na mama yake mtume wako motoni sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwingine anafanya muhadhara mzima anazungumza hivyo, anasikitika kwa jambo hilo. Lakini katika kuendeleza mazungumzo yake anaendelea kusema kwamba kuna vitabu si chini ya 40 vilivyotungwa kubainisha masala haya kuwa baba yake mtume sallallahu alaihi wasallam na mama yake mtume sallallahu alaihi wasallam hawako motoni. Katika waliotunga vitabu hivyo ni Imamu Suyuti. Haya yote maneno yake anasema Imamu Suyuti peke yake ana vitabu 7. Sasa swala la kujiuliza, mbona hapa alalamika huyu ndugu? Na yote ni kwa sababu wana nazaa ya kitasawuf, nazaa sufia. Wao ni masufi, na masufi ni maadui wa ahli sunnati wal jamaa. Kwa hiyo mara nyingi wanapozungumza masala haya wanayazungumza kwa chuki. Anazungumza akishangaa kwa nini mtu afikia wakati anaandika risala nzima kamili ikielezea masala haya kwamba wazazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wako motoni. Lakini wakati huo huo kabla hajamaliza hata maneno 20-30 hivi tayari kashaingia kuthibitisha kwamba kumbe wapo katika wanawachuoni walioandika, tena wanawachuoni wa mrengo ambao yeye anaukubali. Mfano wa hao ni al-Imamu Suyuti rahimahullahu ta'ala, peke yake yeye ameandika vitabu 6 na kumeandikwa vitabu 40. Yeye amesema vitabu 7. Vitabu vilivyoandikwa Imam Suyuti ni vitabu 6. Moja katika vitabu hivyo ni kitabu Masalikul Hunafa fi Islami Walidayil Mustafa, imekuja kwa jina hilo, na wengine wanasema wanakiita Masalikul Hunafa fi Walidayil Mustafa. Al-Imam Abdul Hayy Al-Kittani yeye anasema kwamba Imamu Suyuti ana vitabu 6 katika hili. Wengine wanasema 7, wengine wanasema vitabu 8. Lakini ukiangalia Baadhi ya vitabu majina yake yamekaririwa. Kile kitabu cha kwanza ni hicho Masalikul Hunafa fi Islami Walidai Mustafa. Kitabu hiki kimechapishwa pia katika Al-Hawi lilfatawa ya Imam Suyuti. Tutakapofika wakati wake tutakuja nacho kitabu hicho. Kitabu hiki kimetajwa na baadhi ya wanawachuoni katika kuthibitisha kwamba ni cha Imamu Suyuti. Na kitabu kingine, kitabu vya Imamu Suyuti rahimahullahu ta'ala ni kitabu Ad-Durjul Munifa fil Abai Sharifa. Hiki pia ni kitabu cha Imamu As-Suyuti rahmatullahi alayhi. Pia kuna kitabu kinaitwa As-Subulul Jaliya fil Abai Al-Aliyya, pia chake, na Al-Maqamatu Sundusiyya fi nisbati al-Mustafawiyya, na Nashru al-Alamaini fi Ihya'i al-Abawaini, na kadhalika na kitabu Ad-Duraru al-Kamina fi Imani as-Sayyidati Amina, kadhalika kitabu At-Ta'dhim wal-Minna fi anna walidai al-Mustafa fi al-Janna. التعظيم والمنة في أن أبوي رسول الله صلى الله عليه وسلم في الجنة، كما تاجوا kwa jina hilo pia vile vile. Kadhalika Durjul Munifa fi al-Abai الشريفة, na wengine wamekiita Darajatu al-Munifa fi al-A'bai الشريفة. Na hiki ni kitabu cha tatu cha al-Imam As-Suyuti. Kadhalika Nashru al-Alamain al-Munifain fi Ahya'i al-Abawain al-Sharifain cha al-Imam As-Suyuti, na hiki amekitaja yeye mwenyewe mwanzoni akasema hadha taalifu yusamma nashr al-alamain al-munifain fi ihya'i al-abawain al-sharifain. Kadhalika katika sehemu nyingine amesema wazi, sema waqad alaftu fi dhalika juz'an sammaytuhu nashr al-alamain al-munifain fi ihya'i al-abawain al-sharifain. Na pia vile vile katika sehemu nyingine katika Durjul Munifa amesema wali muallafun rabi'un, na utungo mwingine wa nne fi hadithi ihyaihima. Hadi kitabu hicho chazungumzia masala kuhuishwa wazazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kitabu kingine ni Al-Maqamatu Sundusiyya cha tano fi nisbati al-Mustafawiyya. Kadhalika As-Subul al-Jaliya fi al-Aba'i al-Aliyya, na hiki ni kitabu cha sita kama mwenyewe anavyosema hadha sadisu muallafin ألفته في مسألة والدي رسول الله صلى الله عليه وسلم اللذين يقال في حقهما أنهما ناجيان ومحكوم لهما في الآخرة بالنجاة ودخول الجنة كما ذهب إليه جمع من الأئمة ثم اختلفوا في توجيه ذلك على سبل. Kwa hiki ni kitabu chake cha sita Al-Imam Suyuti rahimahullahu ta'ala. Vitabu sita ameviandika katika masala haya, na wengine wameandika wanawachuoni mbalimbali asiyekuwa Imamu Suyuti, vitabu vikafika takriban 40 na zaidi ya hapo. Haina haja ya kuvitaja, lakini nilikuwa nataka kuondosha ile ajabu ambayo ameifikiria au ameileta al-akhi huyu Mubarak Ahmed Aweso kwamba inakuwaje mtu aandika risala nzima ya doktora. Naona angeshangaa kwanza maneno yake kwamba wanawachuoni imekuwaje ukaandika vitabu 40, na ilikuwaje Al-Imamu Suyuti peke yake akaandika vitabu 7 kama anavyosema yeye katika masala haya. Kwa hiyo kama ikiwa imemjuzukia yeye kusema hivyo au kuandika vitabu hivyo, kwa nini isifai kwa wengine wenye mtazamo tofauti? Mtu akaelezea wijhatu nadharihi, mtazamo wake katika masala kwamba mimi naona hivi kwa mujibu wa hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kufanya hivyo la kushangaza ni lipi? Kwa hiyo naona kwamba masala yasiyo ndani yake na mubalagha na mujawazatul haddi. Masala ni masala ya kielimu na yatakiwa yatazamwe kielimu. Kwa kumalizia tu nataka kusema kwamba kuna hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama Katika masala haya ambayo zimekuja kulizungumzia jambo hili. Miongoni mwa hadithi hiyo ni hadithi aliyoitaja al-Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Sahih Muslim, hadithi nambari 203 ambayo imepokewa kutoka kwa Anas. Amesema hadathana Abu Bakr ibn Abi Shayba qala hadathana Affan wa huwa ibn Muslim qala hadathana Hammad ibn Aslam ibn Salama, yani Hammad ibn Salama ibn Dinar, قال عن ثابت بن ابن أسلم البناني عن أنس رضي الله تعالى عنه، أنس بن مالك. حديث نسمى أن رجلا قال يا رسول الله أين أبي، kwamba mtu mmoja alisema ewe mtume wa Allah, yuko wapi baba yangu? Qala fi nnar, akasema yuko motoni. Falamma qaffa da'ahu, nikatambihi tena kwamba siku ile ilipokuwa nikiijibu ile maqta iliyotumwa ambayo inanasibishwa imma na Mubarak Ahmed Awes au kwa Izuddin akizungumzia masala haya, hadithi nilisoma falamma qafa, na hiyo ni khata na sawabu falamma qaffa da'ahu, wakati alipompa kisogo, alipogeuka. Yule bwana alikuja kwa mtume akauliza, baba yangu mimi yuko wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, baba yako yuko motoni. Kwa sababu msiulize ulize mambo, nimekataza. Sasa kauliza, baba yangu mimi atakuwa yuko wapi? Kama baba yako yuko motoni. Yule bwana akageuka akawa anakwenda zake. Alipompa kisogo tu Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamuita njoo. Akaja pale akamwambia, inna abi wa abaka finnar, hakika baba yangu mimi na baba yako wewe wako motoni. Hii ni hadithi ameitaja Imamu Muslim katika sahihi yake. Hadithi nyingine ama wale wanawachuoni wa kundi la kwanza tuliowataja wote wale, katika hadithi wanazozitegemea katika kutoa hukumu hiyo ni hadithi ambayo pia imepokewa na Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala, iko katika Sahihi Muslim nambari 2303, ambayo anasema Imam Muslim, hadathana Yahya ibn Ayyub wa Muhammad ibn Abbad واللفظ ليحيى، يحيى بن أيوب، قال حدثنا مروان بن معاوية عن يزيد بن كيسان، يعني يزيد يعني ابن كيسان، عن أبي حازم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال، كتوكوا أبو حازم كتوكوا أبو هريرة رضي الله عنه ومسيما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, istadhantu rabbi an astaghfira li ummi falam ya'dhan li, nilimuomba idhini Mola wangu ya kumuombea maghfira mama yangu, lakini hakunipa idhini mimi. Niliomba idhini, niliomba ruhusa ya kumuombea maghfira mama yangu, nimuombee msamaha mama yangu, Allah akanikatalia, hakunipa idhini. Wastadhantuhu an azura qabraha faadhina li, na nikamuomba idhini Allah kulizuru kabri la mama, kabri lake ni kabri la mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliomba idhini kwa Allah ampe ruhusa akalizuru kaburi la mama yake. Faadhina li, anasema Allah akanipa idhini mimi. Hizi ni hadithi mbili katika hadithi zinazotegemewa na wanawachuoni wenye kusema kwamba wazazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakufa Waislamu, bali wamekufa katika shirki na watakwenda motoni. Hadithi zinazotegemewa ni hizi mbili kwa alfadhi zake na mengineyo. Sasa kwa kuwa wakati umekwenda sana na tumechelewa kuanza, kabla ya kuingia, kwa sababu mara ya kwanza nilipoanza maudhui hii alafu tukaikata kwa sababu ambazo zilikuwa zimejitokeza, kwa sababu ya vitu ambavyo vimejitokeza katikati, tulianza kutaja hoja zao wale wenye kusema Hoja za wale wenye kusema kwamba wazazi wa mtu au waliposimamia wenye kusema kwamba wazazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawataingia motoni, tukaanza kutaja baadhi ya hoja zao, alafu tukaahidi tutaje kuzijibu. Lakini kabla ya kufanya hivyo, biidhnillahi alkarim, tutakuja kuelezea kauli za wanawachuoni. Wanawachuoni wenye msimamo huu waeleza vipi? Maana hadithi ndio hizi. Sasa mwingine anaweza kusema, lakini huo ni ufahamu wako wewe, umefahamu vibaya wewe. Kama mawahabi hawana akili, huyu kijana ambaye nimemnukuu hapa anasema mawahabi hawana akili, mawahabi hawana elimu, mawahabi hawakusoma. Hajui kwamba katika jambo hili kuna kauli ya Abu Hanifa, kuna kauli ya Imamu al-Baihaqi al-Hafidh, kuna kauli ya Imamu al-Qadhi Iyadh, kuna kauli ya Ibn al-Jawzi, kuna kauli ya Imamu bin Jarir Tabari kabla yake, kuna kauli ya Imamu Nawawi, kuna kauli ya aima wakubwa wakubwa. Wameyazungumza mambo haya wengine kwa saraha kabisa. Bila shaka matusi hayo yote yanaelekeza kwa mawahabi ni kwa sababu ya ule ukhurafi wake aliokuwa nao na chuki yake na kutokufahamu kwamba wako wanawachuoni yeye anaowategemea wako na msimamo dhidi alivyokuwa yeye, na yameandikwa kwenye vitabu vyao. Lakini mwisho nataka nimalizie na maneno fulani ambayo pia niliandika ya Bwana Mubarak Ahmed Aweso katika hadithi hii ya kuomba msamaha, kwamba Mtume swalla salam alimuomba msamaha, alimuomba idhini Mola wake amuombe msamaha mama yake. Baada ya kukataliwa, Mtume swalla salam alilia. Yeye ana maneno yake na taaliki pale, anasema kwamba kuna hoja nyingine za kuchekesha. Nataka nimnukuu kwa maneno yake aliyozungumza. Anasema istidlali nyingine ambayo yachekesha kwa upande utakuta tunaambiwa, huyu ni Mubaraka Ahmed Aweso sasa, utakuta tunaambiwa dalili ya kulia Mtume katika kaburi la mamake ni kuonyesha kuwa mama yake yuenda motoni na yuadhibiwa, akalia kwa sababu limemchoma, limemuumiza, yani amsikitikia mama yake kuadhibiwa, ndio akalia. Kwa hakika hii ni dalili ya chekesha. Anasema hivyo, kwa hakika hii ni dalili ya chekesha na ni dalili haingii akilini. Yeye asema hivyo, ni dalili haingii akilini. Akasema, yani kwa sababu gani haingii? Akasema kwa sababu Mtume wakati alipofariki mwanawe Ibrahim alilia. Sasa je, naye Sayyiduna Ibrahim, utaja hivyo hivyo, Sayyiduna Ibrahim alayhi salam, mtoto wa Mtume, naye yuenda motoni, yuadhibiwa? Kwa hiyo huwezi kusema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alilia kwa sababu mama yake yuadhibiwa. Hii haingii akilini. Mmenielewa? Sasa Alimamu Ahmad rahimahullahu ta'ala, ataka tuangalie kwamba yaingia akilini au haingii akilini, na akili hiyo ni ya nani, na ni istidlali ya kuchekesha au ni jambo ambalo liko katika nafsi. Alimamu Ahmad rahimahullahu ta'ala katika musnad yake hadithi nambari 1019 na nitakuja kuitaja inshallah katika wakati wake, juzuu ya 32 katika musnad Imam Ahmad ameitaja hadithi aliyopokea kutoka kwa Hasan bin Musa na Ahmad bin Abdul Malik ambao wao wamesimuliwa na Zuhair. Amesema Ahmad bin Abdul Malik katika hadithi yake, ametusimulia si Zubayd bin al-Harith al-Yami عن محارب بن دثار عن ابن بريدة عن أبيه بريدة ابن Ibn man? Ha? Ibn al-Husayb al-Aslami radiyallahu anhu قال كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم. Msikilize Buraida anavyosema, tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, fanazala bina wa nahnu ma'ahu qaribun min alfi rakibin, akatuteremsha sisi na hali ya kuwa sisi tulio pamoja naye ni karibu na wasafiri 1000 waliopanda, tuko karibu watu 1000 hivi. Fasalla rak'ataini, akaswali rakaa mbili. Thumma aqbala alaina biwajhihi wa ainahu tadrifan, kisha akatuelekea sisi kwa wajhi, kwa uso wake, akatuelekea kwa uso wake, na hali ya kuwa wao ni ya hali hapa, wa ainahu tadrifan, na hali ya kuwa macho yake yanachirizika machozi. Faqama ilayhi Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu fafaddahu bil abi wal um, akasimama kumwendea yeye Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, akamtakia ukombozi kwa baba na mama. Akamwambia, mimi niko tayari katika kukukomboa wewe ya Rasulullah, kumtoa babangu na mamangu. Fidaka abi wa ummi ya Rasulullah. Ni maneno ambayo Waarabu wanayatumia katika kumheshimu na kumuadhimisha yule anayesemeshwa. Niko tayari mimi katika fidia, katika fidaa ili kukukomboa wewe, niko tayari mimi kuwakosa babangu na mamangu. Kwa hiyo fafadahu bil abi wal ummi. Yaqulu ya Rasulullah malak, Umar anamwambia ya Rasulullah, una nini ya Rasulullah wewe? Qal, sikiliza sasa. Mtume sala salam akamwambia, inni sa'altu rabbi azza wa jal, mimi hakika mimi nilimuomba Mola wangu azza wa jal fil istighfari li ummi, katika kumuombea msamaha, kumuombea maghfira mama yangu. Falam ya'dhan li, Allah hakunipa ruhusa mimi, hakunipa idhni mimi. Fadama'at aynaya rahmatan laha minan nar. Anasema Mtume sala sallam, fadama'at aynaya, yakatokwa na machozi macho yangu mawili, rahmatan laha, kwa ajili ya kumhurumia yeye. Rahmatan laha maf'ulu liajli, kwa ajili ya kumhurumia yeye, minan nar, kwa sababu ya moto, namhurumia atakwenda motoni. Kwa mimi nimelia. Sasa Mbaraka aweza sema istidlali nyingine yachekesha kwa upande, utakuta tunaambiwa dalili ya kulia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kaburi la mamake ni kuonesha kuwa mamake yuenda motoni na yuadhibiwa, akalia limemchoma. Naam, Mtume limemchoma hilo, limemuumiza, anasikitika mamake kuadhibiwa, ndio akalia. Asema kwa hakika dalili hii yachekesha. Wamcheka nani? Wamcheka Mtume sallallahu alaihi wasallam au wamcheka nani? Yachekesha, yachekesha vipi sasa? Nani anayekuchekesha katika hili? Mtume sallallahu alaihi wasallam alia, unasema yachekesha, yachekesha nini sasa? Utuambie hadithi haikuthibiti, alafu tuthibitishe hilo. Tutaki kwamba leteni dalili juu ya kuthibiti hadithi hii. Sema hadithi hii dhaifu, sema hivyo. Lakini yachekesha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alia akimhurumia mama yake, unasema yachekesha, yachekesha vipi? Ama masala kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimlilia mwanawe Ibrahim ni masala mengine, yale ni masala mengine. Na hata wakati mwingine alipoonekana Mtume sallallahu alaihi wasallam akilia, akamwambiwa hata anta ya Rasulullah, hata wewe pia ya Rasulullah, pia walia. Akasema hii ni rahma. Kama mzazi, jambo linakuuma katika nafsi yako, na si kwamba kila unemlilia basi atakwenda motoni, lakini hili amesarihi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo haya tutakuja kuyataja insha Allah katika kubatilisha shubuhati zao na dhalalati zao wanazozileta na kuyachezea maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mapito haya ya kusema kwamba hadithi hii au istidlali hii yachekesha, wala hana sanadi mustanadi yoyote kwa wanawachuoni, ni yake yeye mwenyewe tu kwa utashi wake. Kwa hiyo leo biidhnillahi alkarim tutaishia hapa, Na katika darsa itakayofuatia kesho insha Allah tutakuja kuelezea kauli za baadhi ya wanawachuoni na kuzifafanua kuhusu masala haya. Kadhalika tutaangalia njia ya pili au msimamo wa pili wa wale wenye kusema upande wa pili. Maanake hawa ambao hawakusema kitu tutawaacha, lakini wale wanaosema kwamba wamesalimika, tutaangalia zile masaliki zao na kuitupia jicho moja baada ya nyingine katika masaliki hizo. Tuomba Allah tabaraka wa taala atupe taufiki katika kuyazungumzia masala haya na mengineyo, na atuzidishie ilmu na atupe thabati katika haki. Nasallallahu alafia wassalama wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad. Subhanaka Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.